Kupitia moja ya chombo cha habari ambacho ALIKIBA alikuwa akifanya interview pamoja na Mwijaku, alikutana na swali kutoka kwa Mwijaku kuhusiana na kauli ambayo Jux aliitoa siku kadhaa zilizopita kuhusiana na ishu ya kwamba hakutokea kwenye harusi yake akiwepo na Harmonize. Kwenye mazungumzo hayo Juma Jux alisema ya kwamba yeye huwa hapigi sana story na ALIKIBA, lakini ana uhakika ya kwamba kila star ambaye anatambulika Tanzania alipata mwaliko kwenye harusi hiyo, japokuwa ALIKIBA sio mtu ambaye anaongea naye sana mara kwa mara. Na mashabiki walikuwa wanasubiri kauli kutoka kwa ALIKIBA kuhusiana na ishu ambayo Jux alikuwa anaisema. Sasa kwa mara ya kwanza King Kiba amefunguka na kusema kwamba hatambui hiyo ishu ambayo Jux ameisema kwamba wao hawapigi story, na kuhusu ishu ya mwaliko ni ishu binafsi ya Jux pamoja na watu ambao amewazunguka ama watu ambao yeye anawataka, kwa sababu hata kwenye cycle ya Jux yeye mwenyewe hayupo. Umeona bwana. Na akaendelea mbele na kusema ya kwamba haendani na lifestyle ambayo Juma Jux na watu wake ambao wamemzunguka anaishi nayo. Na ALIKIBA anasema kwamba mara mwisho anapiga story na Jux ilikuwa ni Zanzibar. King Kiba alisema kwamba haendani na lifestyle ambayo Juma Jux anaishi, lakini pia hata kisura hawaendani, hivyo kwake sio tatizo. ALIKIBA alisema ya kwamba branding ya kwake yeye ni tofauti sana na branding ambayo Juma Jux anaifanya na watu wake waliomzunguka. Lakini pia King Kiba aliongelea issue ya Kings Music, ni lebo mziki ambayo inasimamia wasanii wa mziki Afrika Mashariki, lakini watu wengi walikuwa wanalalamika jinsi ambavyo inaendesha wasanii wake. Umeona bwana, ni kama wako kipolepole sana. Na akasema ya kwamba K-Tuga pamoja na Tommy Flavour ni wasanii ambao bado ni wanafamilia wa Kings Music, japo wanafanya kazi zao nje ya lebo hiyo, hivyo wanakaribishwa kwa muda wowote. Na kuhusu uwepo wa Kings Music bado upo, kwa sababu Kings Music ni chuo, kila msanii anakaribishwa kuja kufanya kazi zake na pale ni kama chuo, ndicho ambacho King ALIKIBA alikisema. Na kuhusu kama Tommy Flavour na K-Tuga walilipa pesa yoyote kuterminate mikataba yao, ALIKIBA alisema ya kwamba hapendi kuongelea swala la mikataba ambayo alikuwa akifanya na wasanii wake, ila anahakikishia kwamba wasanii hao waliondoka kwa amani kwenye lebo hiyo. This is PJ Classic FM and don't forget to subscribe on our YouTube channel at PJ Classic Media.